Shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kumaliza mchezo wetu jana salama. Kila mtu aliona mchezo ulivyokuwa. Haukuwa mchezo mwepesi, lakini yote kwa yote Mwenyezi Mungu kaweza kutusaidia. Tulichojifunza katika uwanja wa mazoezi tumeweza kukifanyia kazi kwenye uwanja wa mechi, na tuna imani katika mchezo unaokuja naamini tutafanya vile tulivyofanya jana, na naamini tutafanya bora zaidi kwenye sehemu ambazo tulikuwa tumefanyia makosa. Lakini pia tunashukuru kwa washabiki waliokuwa hapa Egypt, wa Tanzania ambao waliweza kujitokeza jana na walikuwa wanahitaji kuwa wengi zaidi, ila kutokana na sheria za hapa ilishindikana, lakini tunaamini Tanzania wanaweza kufanya kitu kikubwa zaidi washabiki walichokifanya jana kwa sababu ya wingi wao. Kwa hiyo tunawaomba waweze kuwa kwa wingi kwa sababu wao pia ni wachezaji wa 12, na sisi tunaamini kama wao wakiwepo wataweza kutupa nguvu ya kuweza kufanya vizuri, kwa sababu tunaamini kupitia wao, na pia waweze kutu encourage kwenye mchezo unaokuja, kwa sababu naamini utakuwa ni mchezo mgumu zaidi. Tutajipanga vizuri kwa sababu ya kushinda, kwa sababu tunahitaji kwenda AFCON. Lakini vile vile niweze kuwapongeza wachezaji wenzangu, tumeweza kupambana jana kwa 100% na tumeonyesha nia ya kutaka kwenda AFCON. Tanzania kufuzu AFCON 2023, Ivory Coast inawezekana.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mechi ya jana pointi 3. Pia tunashukuru Watanzania wote ambao wanaishi hapa Egypt wakuja kutusupport kwenye mchezo wa jana. Tunaomba Watanzania jitokeze kwa wingi katika uwanja wa Taifa wa Mkapa. Tanzania kufuzu AFCON 2023, Ivory Coast inawezekana.
Jina langu naitwa Kelvin John, mchezaji wa timu ya KRC Genk ya Ubelgiji na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwanza kabisa tunashukuru Watanzania wote ambao wanaishi Egypt ambao walijitokeza jana katika mechi yetu dhidi ya Uganda. Wametupa sapoti kubwa japo kwa uchache ambao waliokuwa nao walitupa nguvu. Tulikuwa ugenini lakini tulijihisi kama tuko nyumbani kwa sababu ilikuwa mechi muhimu kwetu ambao tulikuwa tunatafuta matokeo ya aina yoyote, na tulichokipata ndicho tulikuwa tunachokihitaji kwenye mechi ya jana. Kwa hiyo tunawashukuru Watanzania wote na tunashukuru wachezaji wote. Sisi kwa pamoja tumeweza kupambana, tumeweza kupata matokeo kwenye mechi ya jana, lakini pia tunawashukuru viongozi wote wa serikali kwa salamu zao za pongezi. Tuna mechi ya pili ambayo tutakayocheza Jumanne dhidi ya Uganda tena. Tunazihitaji pointi 3 nyingine ili kujihakikishia nafasi ya kuweza kufuzu kwenye michuano ya AFCON. Watanzania wote ambao wako nyumbani wanatokea sehemu tofauti, tunawaomba mjitokeze kwa wingi kwenye mechi ya pili ambayo itakayochezwa siku ya Jumanne tarehe 28 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa pamoja muweze kujaa, mtupe support, mtupe nguvu tuweze kupambana kuweza kupata pointi 3 nyingine ambazo zinaweza kutufanya tuweze kusogea pale ambapo tunapahitaji. So AFCON 2023 Ivory Coast inawezekana.
Azam TV, burudani kwa wote.